Nataka tumalizie hiyo hoja ya swala la polygamy ama kuwa na wake wengi kama njia moja ya kutatua ili tatizo la watu kusema sipendi huyu, kwa hivyo aruhusiwe tu kuoa mtu mwingine, lakini asifukuze ule wa kwanza.
Wengi shida ni kweli, kwa sababu ukiangalia ule umempotezea muda wake, na pia kuoa wanawake wengi inategemea pia.
Naam.
Ndio unaambiwa katika sheria kama sisi, mjuze mke wako, akikataa na we uone ni bora utakuoa mwingine ni sawa, utaoa, lakini umemjuza pale, umempatia ule mwanamke nafasi ya kutaka kujua kwa nini unataka kuoa bibi mwingine, upungufu wake ni gani.
Naam. Naam. Aha.
Unajua, unaweza pata mume ule ezi kaa chini akakwambia, anaona huyu bibi yangu siwezi mkanya, siwezi mwambia kitu, sijui hapo utokea nini.
Mm. Ah.
Kuna wanaume wengine tu anakuacha na anatafuta bibi mwingine ambapo ingekurekebisha, na pale akikurekebisha unakuwa bibi bora.
Aha.
Sasa hii kuoa mke wa pili tuangalie, ni kwa sababu mke wako wa kwanza hapati mtoto mwingine, ama mke wako wa kwanza hakutoshelezi, ama mke wako wa kwanza amekushinda kumdhibiti kiakili, kumwambia twende hivi, unaona mpelekani, ama unaona huu ni mke ule hezi fanya nipige hatua mbele pale, na urudi uangalie mfuko wako unatosha kulea hawa wake wanne utakaowaleta ama watatu, mfuko utatosha?
Naam. Naam. Naam.
Manake unaweza oa wane ukawaleta, ukawa unaolea jirani kwa vile uwe huwezi kuwatimiza.
Ni ukweli.
Kwa hivyo suluhu, tuanze tugange kwanza. Kwa nini wewe mume ndani ya nyumba, chanzo chako cha kutaka kuongeza wake wengine ni nini? Ni bora kabisa, labda ni kitu kidogo tu kile kilifanya mupishane. Labda mke hataki kuzaa kwa ule muda, ameona mume wangu ameteseka, nampa nafasi nataka nafasi yeye tupige hatua ndio tukae chini tuoe.
Ama anataka watoto wawili. Mm.
Naye mwanaume hakupi ile nafasi ya kukaa juu ya meza, we naye kwenye mduara mkasumulie hilo jambo.